Sara, mimi nakutafuta huko kote, kumbe uko umekaa peke yako. Unafanya nini sasa?
Niko poa.
Hmm? Mbona hivyo, nini shida? Hebu niambie.
Tumwa, naomba nipeleke kwetu.
Najua umepachoka. Na najua utamani kukaa huko. Lakini mimi nilichokuwa nakiomba, hebu naomba nivumilie kwa sababu tunachokifanya hiki ni mila na desturi yetu. Na hata nikisema tuondoke hivi haraka haraka, mimi baba utanifikiriaje? Kwanza naweza kupata matatizo. Lazima nifuate miongozo ya babu anachokitaka. Kisha sisi tunaondoka, Sara. Eh?
Kwa hiyo nyinyi mila zenu za kishirikina. Na maana nyinyi washirikina, si ndio? Hmm? Aya mauzauza yote yanayonitokea hapa nyumbani kwenu. Afu nakwambia hujali, nakwambia nipeleke kwetu na niambia habari za mambo ya kwenu kweli? Hapana, naomba nipeleke kwetu.
Naitwa kuja kutokea kuja kutoa kafara. Ila wacha tutimize kitu tunachokitimiza, sisi tutaondoka.
Asa mbona unataka kunipeleka kwetu? Nipeleke kwetu. Naomba nipeleke kwetu Kisumu. Mimi nimechoka kukaa hapa, nimechoka. Nimechoka mimi. Kisumu, nimechoka na mauzauza ya kwenu hapa.
Basi basi Sara, basi.
Naomba nipeleke kwetu.
Basi basi tunaondoka kwetu basi. Sawa baby? Tunaondoka eh?
Kawaida.
Mbona na mapango unatembea na mapanga asubuhi asubuhi?
Namtafuta Kinyama. Nimetoka kwake kumwangalia. Kajificha ndani. Sasa utakapomwona popote, mwambie nikimkamata. Mwambie Kinyama utakapomuona nitamchinja.
Sasa brother, unapotembea na mapanga hivi unafikiri unamaanisha nini?
Namaanisha wewe nini hujui? Hujui mimi ninachokimaanisha?
Yule mwanamke atakutoa roho. Kaa utulie bana. Mapanga mapanga sasa hivi asubuhi asubuhi.
Na wewe naona ndo wale wale. Sasa mwambie huyo Kinyama. Sijanijua kama bozo. Nikimkamata shingo yake halali yangu namchinja.
Nitasaidia, lakini hakuna nguvu ya kutembea na mimi. Nguvu tulizonazo ni za kukufanya wewe hai. Tunaomba upambane mwenyewe na jambo hili.